Nahitaji sanda. Niletee sanda iwe na upana urefu kama wa kwako. Pima vizuri. Naweza nikaipata?
Hapana. Hilo siwezi.
Basi toka hapa. Toka.
Nimetoka kwako sasa hivi hapa.
Ah, kweli mwanangu sikuwepo, nilitoka. Si unajua leo weekend leo.
Naelewa.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Unyama mwanangu. Sema nini? Fanya mpango basi hata wabuku, si unajua viatu vimekaa sana hivi hapo. Yaani sasa hivi mpaka vinachaka.
Ah, mwanangu kiukweli sikudanganya. Yaani hapa sielewi, nina buku tu, alafu buku lenyewe. Yaani nalipigia hesabu usiku. Nipate kidogo hata, si unajua?
Basi sawa, haina shida. Haina shida. Sasa nimekumbuka. Mwanangu katika pita pita zangu, si unajua katika shughuli zetu hizi.
Ndio.
Nimepita hapo kati hapo katika nyumba fulani hapa kwa kina Kunde.
Kina Kunde hapo kati hapo.
Pale. Yaani kuna vitu anavichukua chukuaga kwangu.
Ndio. Lazima.
Sasa leo nimepita, yani kuna mtu nimemuona. Namuelekeza, yani kuna mazingira fulani hivi, yani namuelekeza yani kuhusiana na mambo yetu. Kitu alichonijibu sasa. Ananiambia mwanangu nimpelekee nani sanda.
Sanda? Nani sasa Kunde huyo anataka sanda?
Kunde wapi bwana? Angekuwa Kunde mimi ningekwambia Kunde, kwani Kunde simjui?
Nani?
Kakake yule Jaba yule kakake.
Jaba. Baadaye mwanangu.
Oa, oa, oa Duche vipi?
Oya baadaye mwanangu, tutakutana kule juu kule baadaye fresh.
Kunde. Kunde.
Jamani, mbona mpo hivyo?
Yaani shemeji, alichokuambia Zomboko ni ukweli mtupu. Yaani hakuna longo, ni ukweli mtupu kabisa, ni ukweli kabisa.
Itakuwa kweli. Kwa sababu mume wangu ana siku kama mbili. Siku ya kwanza karudi anakimbizwa. Siku ya pili karudi anakimbizwa. Ana hema, ana hofu, simuelewi. Nikimuuliza anakwambia ananilisa mtu huyo mmoja. Nikimuuliza ananiambia mtu huyo mmoja. Yaani mtu mmoja tu anayezungumziwa. Hamna mtu ambaye labda kusema ametokea sijui Juma labda sijui Bakari, hamna, ni Jaba tu.
Ehe, huyo Jaba huyo Jaba. Kuna siku tulikuwa tumekaa kule chini katika story zetu, ghafla alipotokea, hatujui alipotokea. Ghafla kutokea mikwala mingi, anachimba mikwala, kelele, anatisha tishia. Alipotokea mara ghafla kayeyuka zake.
Itakuwa kweli. Maana hata mume wangu aliniambia hivyo hivyo, ukimzungumzia tu anakutokea, ukimzungumzia anakutokea. Sasa na hapa tunavyoendelea kumzungumzia sijakatokea, na akitokea tunamfanyaje? Asije akatokea, maana mimi mwenyewe nilivyokuwa muoga, shangaa nikakutana na njiani.
Ni kweli shemeji.
Hebu niondoke mimi.
Sawa. Sawa. Nisubirieni hapo hapo. Hapo hapo hapo. Sawa. Sawa sawa, haina shida.
Kimya. Kaa kimya. Kinachohitajika wewe na mimi tukubaliane. Tukikubaliana tu basi utakuwa uko.
Kake. Mbona mnataka nini? Mbona wazee wameshanipiga sana?
Usiogope. Hii ni maiti. Maiti hii ni kigoli kabisa. Ni wa kike kigoli kabisa. Anahitaji mume. Wewe hapa nahitaji uioe hii maiti. Unasemaje wewe?
Hapana.
Hivi unataka maisha yako au unataka kufa? Eh? Mimi ndo kaka.
Siwezi.
Utaioa hii maiti.
Acha unachokifanya. Hapo unakosea. Tulikupa masharti. Kijana anatakiwa aoe maiti mwenyewe, usimlazimishe. Aoe maiti kwa hiari yake, ndipo utafanikiwa. Unakosea unachokifanya. Acha mara moja.
Mbona mnanichanganya? Eh? Mbona mnanichanganya? Mimi nishafanya kila kitu. Maiti hapa, wako huyu hapa. Bado tena mnaniambia jamani, maisha yangu mimi magumu jamani. Nifanye nini? Eh? Ah, wewe. Wewe nisubiri. Nisubiri hapo hapo. Ngoja nikarekebishe kitu kidogo kidogo. Nikarekebishe. Nisubiri.